Bom juu ya bom, bala juu ya bala, nazidisha zaidi ya faa mwanangu kupitia kipindi hatari zaidi Magharibi Vibes. Nite MC Reagan Dosi wa MIC, na leo mwanangu nakwenda kupiga zaidi ya faa siku ya pili kwenye wiki ikiwa ni Jumanne. Basi mwanangu mzukani nakwenda kupandisha makomozi na kwenda kupiga zaidi ya kizazi. Wewe niambie pale mtaani unaitazamia show wa maeneo gani, pande gani? Alafu wajua leo nakwenda kuachia list ya wasanii wafukaji marapa ambao wanafanya hip hop Afrika, na unapozungumzia Afrika toka about Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, toka about West Africa, toka about South Africa. Yani bwana kwenda kuachia majina fulani makubwa zaidi. Kabla niachia majina mwanangu, leo naiachia nyimbo mpya kali zaidi mwanangu yake msanii ambaye namkubali zaidi, ambaye pia anafanya fiti. Huyu msanii mwanangu, rapa mkali wa mashairi Darassa, kupitia albamu yake ambayo inakwenda kwa jina A King Become a Slave. Video hii ya pili kutoka video yake ya pili kutokea kwa albamu yake ambayo inakwenda kwa jina A Slave Become a King. Hapa inakwenda kwa jina Waiter. Video mpya itazame yake Darassa, msanii ambaye pia inatajwa kwamba pia kuna muda alikuwa kimya, kwamba alikuwa amezama kwenye miadarati yote 9 10. Mwanangu itazame hii video ambayo ni hatari. Nikija pia hiyo list ya marapa na janayo. Kizungumkuti, umetazama video, umesikiza mashairi mwanangu, yani wengi kwenye mahusiano, wengi wanabutiwa, wengine wanaachwa, wengine wanapendwa. Alafu jua cha msingi zaidi ni msimu wa Valentino, kazi yake mpya msanii Barnaba Classic, miongoni mwa vichwa ambavyo bwana vina vokali nzuri, melodi nzuri, wasanii ambao pia nakubali zaidi tokea pande za TZ. Na kwenye show mwanangu penda TZ, alafu watu wangu wa Matisi, naamini kwamba mnapenda TZ. Na kwenda kuachia habari watu wangu wa Kiliboti, hizi ripoti ni zenu. Ni Mcee Reagan Dosi wa MIC na kwenda kuachia list ya wasanii marapa ambao wanafanya fresh zaidi Afrika. Marapa au ni wasanii ambao wanafanya fresh zaidi. Unapotaja kati ya mastaa ambao wanafanya hip hop Africa ambao ni wakali zaidi nchini Kenya, namzungumzia Brian Ouko Omollo tokea Bondo. Huyu jamani hatari, wengi mnamjua kama Khaligraph Jones, msanii ambaye ameshinda matuzo mengi. Toka bau msanii tokea Kibra namuita Octopizzo namba 8, toka bau Juliani, toka bau King Kaka, wapo wengi na mabinti ambao pia wanafanya fresh kina Petra. Twende nchini Uganda mwanangu, toka about Gravity Omutujju, toka about Feffe Bussi, toka about Navio, toka about binti ambaye anakwenda kwa jina Keko. Nchini Tanzania namtaja msanii rap ambaye anakwenda kwa jina kundi zima la Rostam, talk about Roma Mkatoliki, talk about Stamina, talk about Young D, talk about Young Killer, talk about Nay wa Mitego, talk about Fid Q, talk about Joe Makini. Na kwenye show mtu wangu na make sure na makinisha zaidi. Twende magharibi mwa Afrika, marapa ambao pia wanafanya fresh nchini Ghana, Accra, Kumasi. Na Jobana hii inakwenda kushtua. Mwamjua msanii ambaye anakwenda kwa jina Medikal? Yupo fresh zaidi mwanangu. Mwamjua Sarkodie? Basi nishaachia listi. Nchini Nigeria, talk about Falz, talk about Maya Baga. Na kabla ni bwage mtu wangu, wajua ni vipi Jumanne yako imekuwa ni vipi pale mtaani, show inakubambia wapi? Na hii leo show naidedicatea kwa washikaji wote tokea kaunti za Vihiga. Hii show imekuwa yenu, imekuwa nzuri. Tupatane kesho Jumatano, itakuwa kubwa zaidi inshallah, majaliwa akitenda tupatane. Ni Times Reagan Dosi wa MIC mwanangu. Show la kibabe, show la kijanja, show la kistar, napiga zaidi ya kizazi. Bye bye.